Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameviagiza vyombo vya dola kufuatilia na kuwakamata watu wanaotumia jina lake vibaya kwa kuwahadaa vikundi vya maendeleo vijijini, wakidai serikali imeanza kutekeleza ahadi ya kugawa shilingi milioni 50 kila kijiji kama ilivyoahidiwa na rais wakati akigombea urais kwenye kampeni za mwaka 2015. Jacob Ruviro ana maelezo zaidi.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea kijiji hiki cha Munzeze katika kuhitimisha ziara yake, na katika hotuba yake kwa wananchi akarejea kauli yake hapo jana alipoongea na wananchi wa Kazuramimba wilaya ya Uvinza kuwa ahadi hiyo si kipaumbele kwa kipindi hiki cha kwanza cha utawala wa Rais Dr. John Magufuli.
Nimepata taarifa kwamba kuna wajanja wanakuja, wanapitia vijitaasisi vilivyoko huku ndani, wanakuja kuchukua pesa yenu. Wengine walidiriki kusema tumetumwa na makamu wa rais. Sijawatuma, sijawatuma. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja kukusanya pesa kwa ajili hiyo, kamateni, mwitieni polisi. Hii pesa bado tunashughulikia mambo mengine.
Kwa sasa haitakuwa kipaumbele. Je, wananchi waliohudhuria wana mtazamo gani juu ya kauli hii?
Ni ukweli usiopingika kwamba serikali kuna chapa kazi. Kwa hiyo milioni 50 zinaendelea kufanya kazi zingine na si vinginevyo.
Kwa maoni yangu ningeona tu kwa kuwa iliahidi itekeleze ilivyo, kwa sababu ni ahadi mojawapo. Baadhi ya sehemu tumetengeneza vikundi na katiba tukatengeneza kwa lengo hilo.
Makamu wa Rais akaeleza kushangazwa na mamlaka za serikali ambazo zimeshindwa kuchukua hatua dhidi ya halmashauri nchini ambazo zimeshindwa kutoa fedha za vijana, akina mama na walemavu.
Hili ni hitaji la kisheria, na kama halmashauri hawatoi pesa hii, ina maana wanavunja sheria, na anayevunja sheria basi miongozo imetoka nini cha kufanya.
Katika ziara yake hii leo wilaya ya Buhigwe alipanda mti katika kitalu cha miti ya mbao katika kijiji cha Munzeze, kitalu chenye ukubwa wa hekta 143 chini ya taasisi ya utunzaji miti TFS, na kusisitiza wananchi kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo ambayo baadaye itagawa miche hiyo kwao ili wapande na kuvuna kwa manufaa mbalimbali hapo baadaye.
Kila wakati wa msimu wa upandaji miche si chini ya 50,000 itakuwa inatoka pale na ni bure.
Ndiyo amehitimisha rasmi ziara yake hapa mkoani Kigoma ya siku tatu. Kutoka hapa Munzeze, naitwa Jacob Ruviro, Azam News.